Na kwa sababu ya kukosa kuelewa uthamani au thamani ya muda, ndio maana mtu haoni shida kupoteza muda wake na masaa yake mengi tu. Mtu mwingine haoni shida kupoteza masaa yake mengi tu kwenye WhatsApp. Yaani, halafu cha maana anachofanya humo WhatsApp wala hakipo. Anachati tu, kabadilisha, kachati na huyu, karudi kwa rafiki yake waliyesoma naye, akitoka hapo kwa mwana kwaya mwenzake au kwa mfanyakazi mwenzake, basi masaa yanakatika hapo. Huo muda ni wa thamani sana. Ipo siku utakuja kuujutia huo muda wako unaopoteza. Muda sio kitu cha kuchezea, muda ni kitu cha kukitunza na cha kukijali. Leo hii mtu ataamka asubuhi na mapema ameweka CD sijui ya mwimbaji gani. Wakati umeweka hiyo CD, kumbuka yule mwimbaji wewe umemuingizia pesa, maana yake umenunua CD yake. Na mbaya zaidi bado unaendelea kupoteza muda kwa kukaa kutumia muda mwingi kuiangalia hiyo CD wakati hujafanya lolote asubuhi na mapema tu. Hiyo yote inaonyesha vile usivyoelewa thamani ya muda na thamani ya masaa ambayo Mungu amekupa. Kwa utafiti wangu mdogo tu ambao sio mkubwa sana, nilikuja kugundua kwamba wale wote waliofanikiwa kwenye maisha wanatumia asilimia karibu 80 ya muda wao kwa mambo ya maana. Alafu wale ambao bado maisha yao yako chini, naomba nitumie hilo neno, nafikiri ni zuri na lina staha kidogo kuliko nikitumia maneno mengine yanaweza kaonekana kuwa ni makali. Wale ambao maisha yao yako chini, wewe utajua utawahitaji. Wao wanatumia muda wao mwingi, yaani asilimia 80 ya muda wao kwa mambo ya kipuuzi. Utaniambia Leah, mambo ya kipuuzi ni yapi? Hata kukaa kuangalia TV masaa yote ni upuuzi. Hata kukaa kuchati muda wote ni upuuzi, kwa sababu kwa kufanya hivi hakuna kitu cha maana unachoingiza, hakuna faida unayoipata. Sana sana wewe ndio unatumia MB zako, unatumia pesa yako. Hivi wakati mwingine hebu jiulize, wakati unatumia MB kibao kwenye kuchati, jiulize basi hizo MB wakati unazitumia zimekuingizia shilingi ngapi? Na ndio maana nikasema waliofanikiwa wao wanatumia muda wao kwa faida. Hata ukimkuta yuko kwenye mtandao bado hata huko anafanya biashara, anafanya mambo yanayomletea mambo ya maendeleo. Lakini mwenzangu na yule, yeye huwa anapoingia huko hana cha maana anachokifanya. Kaingia YouTube, kafanya hiki, kafanya kile, huku maisha yake ni magumu, hata vocha yenyewe kafanya kurushiwa. Usifikiri hiyo vocha kanunua mwenyewe. Yaani hiyo vocha yenyewe anayoitumia kuchati huko, hizo MB nazo kafanya kusaidiwa. Alafu bado anazitumia kwa mambo ya kipuuzi yasiyo na tija yoyote maishani mwake. Hebu kama unanitazama wakati huu, najua wakati mwingine maneno kama haya waga yanawakwaza, lakini wacha tuambiane ukweli. Yesu akawaambia mtaifahamu kweli, alafu kweli itawaweka huru. Acha kupoteza muda wako kwa mambo ya kipuuzi. Acha kupoteza muda kwa mambo yasiyo na maana. Tumia muda wako vizuri. Watu wengi kwa kutokulijua hili walipishana na wakati. Ndio unakuta sasa mtu ana miaka 80 ndio anaenda kuomba kazi ya ulinzi. Huyu maana yake alipishana na wakati. Sikiliza nikwambie, kuna kitu ambacho watu hawajui. Katika maisha kuna muda wa kutafuta, alafu kuna muda wa kuja kutumia vile ulivyokuwa umevitafuta. Hilo ni la muhimu sana, usilisahau katika maisha yako. Narudia tena, kuna muda wa kutafuta, alafu kuna muda wa kutumia kile ulichokuwa umekitafuta. Sasa watu wengi muda wa kutafuta anajikuta alikuwa anafanya mambo ya kipuuzi puuzi tu, alafu unapofika muda ambao alitakiwa kae aanze kutumia, ndiye anakumbuka kwenda kutafuta pesa. Ndio Waswahili wakasema anakumbuka shuka wakati kumesha kucha. Sasa anakuwa amechelewa. Tafadhali isije ikakukuta hiyo katika maisha yako. Kama wewe ni kijana unaniangalia wakati huu, wakati uko kijana una nguvu kila eneo la maisha yako, una nguvu kiakili, una nguvu physical, yani una nguvu ya kufanya chochote unachotaka, maono yako bado yanakuwa ya nguvu. Kwa hiyo wakati utumie kufanya vitu vya maana, ukijua kabisa unakuja wakati hutaweza kufanya mambo ambayo ungeyafanya. Mimi kuna vitu nilikuwa navifanya wakati ni binti wa miaka 16, 17 ambavyo leo ukiniambia nifanye siwezi, kwa sababu huo wakati ulishapita, na kama nilikosea basi ni hasara kwangu. Na kuna vitu naweza kuvifanya leo, nitakapokuwa na miaka 70, Yesu kama atachelewa kurudi, nitakuwa siwezi tena kuvifanya. Ndio maana unapokuwa na muda wowote hakikisha unautumia kwa faida, wala sio kwa hasara. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Leah Amos. Kwa wale wasionifahamu, ni mchungaji wa kanisa la ABC Mount Zion. Tuko Mpiji Magohe, Mbezi, Dar es Salaam. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.